TUMEKARIBIA NYUMBANI.
Mbeya 2019.
Wengine hawasemi hapa kituoni, tunarudia tena kwa nguvu kabisa. Tumekaribia nyumbani.
Mbeya 2019. Mbeya 2019.
Amina. Tumekaribia nyumbani.
Mungu aendelee kuwabariki. Tunashukuru kwa somo zuri sana kutoka kwa Mama Tuli Musiani, na ninaamini hakika wewe ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji umepata kitu hapo. Lakini pia mimi nimeguswa sana na yule mgeni ambaye nikitazama naona ni kijana mwenzangu tu, lakini nikijipima naona kuna mahali napo, hebu iwe ni chachu kwetu sisi vijana, lakini kwa watu wazima kwamba tunahitaji tuamke na tufanye kazi.
Amina. Amina, inapendeza.
Naam, kama tulivyokuwa tumewaahidi awali ni kwamba tutakuja kuwapa habari mwanana, habari nzuri kuhusiana na shule zetu. Na hii habari inakuja mbele yenu. Uongozi wa shule za Kiadventista za msingi na sekondari kutoka hapa Mbeya, yani Mbeya Adventist Primary School na Mbeya Adventist Secondary School, zinayo furaha kubwa sana kuwatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2020.
Amina.
Unaweza kujiuliza kwamba kwa nini hii Mbeya Adventist Primary School, kwa nini hii secondary school ije? Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, hebu sikia hii. Kwa mwaka 2018, ni mwaka huo uliopita, ninaanza kuzungumzia hii shule ya msingi. Shule hii ilishika nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza.
Amina.
Nafikiri hatuelewani. Shule hii ilishika nafasi ya kwanza kati ya shule zenye wanafunzi ya idadi 40 hapo, 40, 40 na kuendelea. Kati ya shule 74 kiwilaya ilikuwa ya kwanza. Lakini kimkoa shule hii ilishika nafasi ya 4. Mkoa wa Mbeya. Tunapozungumzia mkoa wa Mbeya tunazungumzia shule za msingi 469 na shule hii ilikuwa ya 4. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba una kila sababu ya kumleta kijana wako hapa.
Ya kumleta mwanao.
Na shule zetu hizi kwa ujumla wake ni shule za bweni na kutwa. Bweni na kutwa. Na kwa wale wanafunzi wa bweni, unafahamu kila kitu kiko pale, kila kitu. Yaani kuna viwanja, kuna madarasa, kuna unataka kufanya nini, vyote vinapatikanika hapa. Lakini kwa wale wanafunzi wa kutwa, usafiri upo, chakula kipo. Kwa hiyo mwanao si tu kwamba atapata elimu, lakini pia atakuwa kimwili na kiakili. Je, una neno la kusema kuhusiana na shule ya sekondari?
Sekondari ninalo neno la kusema. Tunayo pia shule ya sekondari Mbeya Adventist Secondary School. Hii inaitwa kwa ufupisho wa jina la MAS. Na shule hii katika mwaka 2018 ilikuwa imefanya vizuri kwa ufaulu wa daraja la kwanza, la pili na la tatu mwisho.
Amen.
Unaweza ukafikiri hatukuwa na daraja la nne wala lile daraja tunalosema sifuri. Na kumbuka ya kwamba shule hii ina mchepuo wa sayansi na biashara, kwa maana mtoto wako atajengwa kisayansi lakini pia kibiashara, lakini bila kusahau mambo ya msingi kabisa kwamba kijana wako atajengwa kiroho, kiakili, lakini pia na kimwili.
Habari njema ni kwamba dirisha limekwisha funguliwa.
Naam.
Ni wakati wako sasa, ewe mzazi mlezi, kumleta kijana wako kwa ajili ya kufanya mitihani ya kujiunga. Kumbuka mitihani hii inafanyika kila siku katika shule ya sekondari na shule ya msingi pale pale kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa.
Naam.
Unaweza ukawa na maswali labda, tunafanyaje, tunafikaje, tunampata nani? Namba za simu hizi unaweza kuandika, andika namba hii na utawafikia hawa watu.
Suluhisho. Naam.
Namba ya kwanza ni 0752 0752 140 548, 0752 140 548. Mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji, tunazo taarifa nyingi na tunaendelea kutoa shukrani za pekee.
Naam.
Kwa mfano, tumepata taarifa kutoka Makambako Mizani pale, wanasema wamehudhuria watu zaidi ya 200. Watu zaidi ya 200 wamekutana na wanaendelea kufuatilia mikutano hii.
Na wabarikiwe.
Lakini Kilombero Mkamba kule tunaambiwa na Oswald Mwandambo anasema wanatupata vizuri. Kwa uchache ni hivyo, Napo wakati mwingine tutakuja kusema zaidi kuhusiana na taarifa kutoka vituoni. Sasa tunaingia katika kipindi cha ndoa na familia.
Cha pili. Naam, na tunakuja na kichwa kinachosema maagizo ya Mungu kwa wanawake walioolewa sehemu ya pili. Kumbuka jana tulikuwa na sehemu ya kwanza, leo tunaendelea sehemu ya pili. Lakini pia kuna watu watakuja kuimba hapa. Hebu sema kidogo kuhusiana na kwaya inayofika mahali hapa.
Naam. Na nafikiri waweza fanya hilo, si mbaya, lakini wanaokuja kwetu ni kwaya kutoka Mtoni, inaitwa kwaya ya Mtoni, na wao wanakuja kutuambia tena habari ya ndoa kama tulivyopata taarifa, tulivyopata wimbo mzuri jana kuhusiana na habari za ndoa.
Naam, za ndoa.
Sikiliza wimbo huu, ewe mwanandoa, unaweza kuupdate taarifa zako, unakurudisha kukumbuka siku ile ulipoungana na mwenzi wako.
Naam.
Tega sikio na usikie wimbo mzuri kutoka kwa hawa watu kutoka Mtoni, na Mungu akubariki. Jiandae kwa kipindi hiki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawaomba tufumbe macho alafu tupate ombi. Tunasema asante Mtakatifu kwa kuwa umekuwa pamoja nasi katika muda wote huu tunapokwenda kuingia katika kipindi hiki cha ndoa na familia. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ukaweze kumwongoza mkufunzi wetu, lakini pamoja na hayo yote ukatubariki na wale wanandoa na sisi ambao bado ukatuandae wote kwa ajili ya kuwa na kaya na familia njema. Ndilo ombi, kwani tumeomba tukiamini kupitia kwa jina kuu la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Mbeya 2019. Tumekaribia nyumbani. Turudi kwenye lile fungu letu kuu ambalo ndilo fungu la msingi katika ndoa zetu. Waebrania sura ya 13 fungu la 4. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Karibuni tena katika kipindi hiki cha pili, kipindi ambacho tumekuwa tukijifunza maisha ya ndoa na familia. Jana tulikuwa tunaangalia maagizo ya Mungu kwa wanawake wote walioolewa. Tuliishia mahali na leo tunamalizia sehemu ya pili. Tuliona kwamba mwanamke kwa mujibu wa neno la Mwenyezi Mungu kwamba anahitaji kumtii mume wake. Kumtii, na Biblia ikaeleza kwamba kama kanisa linavyomtii Kristo, na Biblia ikasema kwa kila jambo. Tulipoangalia kwa kila jambo, si kwamba lolote lile, lakini Biblia ikasema lile linalopendeza mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini lile ambalo halipendezi mbele za Mwenyezi Mungu usitii, utakuwa unamfanya mume wako kuwa Mungu zaidi ya Mungu wa mbinguni. Lakini jana tukajifunza pia kwamba Mungu anaagiza wanawake wote ni walinzi wa waume zao. Ni walinzi wa waume zao, na Biblia ikatuambia kwamba mwanamume ni wa thamani na amefananishwa na dhahabu kwa mujibu wa Misali alivyosema kwamba mwanamke yote mzuri ikiwa hawezi kulinda mume wake na kutunza vema ni kama kumuvisha nguruwe pete ya dhahabu puani. Na tukaona ukimvisha nguruwe pete ya dhahabu puani anachofanya ni kwenda kutumbukiza kwa matope. Na tukaambiwa mama wengine huwa hawajui kwamba waume zao ni wa thamani, na hivyo wameenda kuwatumbukiza kwenye matope, wengine wakawanyakua. Na jana nilieleza kwamba mwanamke ikiwa una mume wako, sidhani kama kuna sababu ya msingi mume kumwacha mke akawa mke mwingine. Ikiwa mume atamwacha mke akawa mke mwingine, tatizo ni mwanamke. Unajua ambapo naweza tukakubaliana vizuri kwamba mwanaume anaacha mke wake anaenda kuoa mwanaume mwenzake, tunampongeza kwamba huyu amefanya mabadiliko baada ya kuchoka na wanawake. Lakini si unaacha mwanamke unaenda kuoa mwanamke, alafu na wewe mama unasema amenitelekeza, ni kwa sababu ya ukosa. Sasa leo, jana tulipoishia nikawaambia kwamba tutaangalia silaha ambazo Mungu amewapatia wanawake wote ili waweze kulinda vizuri waume zao wasije wakaporwa. Maana jana nilijaribu kusoma katakwimu kadogo nilikokuwa nikapata kwa mitandao kwamba inawezekana wanaume ni wachache sana. Kwa mama yule mume uliye naye hakikisha kwamba unamtunza na kumlinda ipasavyo. Na Biblia inaposema, tulisoma katika kitabu cha Yeremia kwamba mke ni mlinzi. Mungu ameumba jambo jipya, unalinda huyo mume wako. Sasa tukaambia unapolinda mume, kwa sababu ni wa zamani, huwezi ukalinda na gobole au na rungu, lazima uwe na mashine gani yenye nguvu kabisa, risasi za kutosha, ili kakisogea kamama kingine kanapigwa risasi mbili tatu miguu juu na hakasogei tena. Sasa leo tutaangalia hizo silaha za kulindia mume. Silaha ya kwanza, we mama uliolewa, zingatia sana ili uishi vizuri na furaha, ni lugha nzuri ya hofu na heshima kwa mume wako. Hiyo ndio silaha namba moja. Yaani lugha nzuri. Unajua mama, unapoenda kuongea na mume, chuja kwanza maneno, maana unaongea na kichwa cha nyumba, mfalme wa nyumba. Lazima uhakikishe unafanya vizuri. Na jana niliwaambia hakuna mwanamume yoyote duniani mwenye jeuri juu ya mwanamke, isipokuwa mwanamke akikosea kujua silaha hizi. Mwanamke usitumie nguvu juu ya mume wako.
Ukitaka kitu chochote ni lugha tu tengeneza nzuri. Yaani hata ukitaka kupe mpaka shilingi ya mwisho, we tengeneza lugha namna ya kuongea. Hakuna mwanaume mjanja. Hata angekuwa na elimu, angekuwa amesoma, hajasoma, ni namna yoyote ile, inawezekana kwa mwanaume yoyote. Hakuna mwanaume anayeweza kumshinda mwanamke kwa kumlazimisha nguvu. Usitumie nguvu kwa mume wako, utapata shida mwenyewe. Tumia tu maneno, chuja maneno mazuri ambayo ukiongea mpaka mwenyewe anasema kwa kweli hapa mume wangu hata mimi mwenyewe la kusema sina. Lakini maneno ya upole, hofu yenye heshima, atatoa mpaka shilingi ya mwisho. Najua kuna wanaume ambao wakilala wanalalia wallet. Akitaka kugeuka anageuzia upande huu. Sasa shida ni mama tu hajajua kuongea. Badala ya kulalia wallet atakupa na kupa mwenyewe, wewe ndio unachagua na kuhesabu na umwachie ngapi za pocket money. Hebu tujifunze mifano michache ya wanawake waliojua kuongea vizuri na waume zao, ingawa wengine waliongea kwa lugha ambayo ilikuwa ni ya kuwashawishi kupotea katika mapotovu. Lakini basi nataka tu ujue jinsi nguvu ya mwanamke ilivyo, si nguvu ila ni maneno yake. Hebu tuanze na mfano wa kwanza, Adam. Adam ndiye mwanadamu wa kwanza aliyeumbwa, nilisoma historia yao. Lakini Adamu alipoingia dhambini ni kwa sababu ya mke wake. Ilikuwaje? Kumbuka Adamu kwenye bustani ya Edeni alikula tunda pamoja na kujua kuwa ni kosa mbele za Mungu. Yaani Adamu kwenye bustani ya Edeni, akati mke wake ameisha kula tunda na anamletea, alijua ni kosa kabisa na hakuwa tayari kula. Lakini nini kilichofanyika? Adamu aliamua kula pamoja na kujua kuwa ni dhambi mbele za Mwenyezi Mungu. Nini kilimfanya ale? Ni maneno mazuri ya Hawa yenye upole na ubembelezi wa upendo aliyoamua kumpa tunda Adamu akaamua kula ili waje wafe wote. Maana Hawa jinsi alivyomweleza kwamba mume wangu ni wewe tu, tuko wawili kwenye bustani ya Eden, hata kama nimekosea, sasa unataka mwenzako nife peke yangu na hakuna mtu mwingine kwa bustani hii. Na wakati anaongea na machozi yanatoka, Adamu akasema sasa hii siwezi kuacha kama namna hii, basi leta ile na mimi nile, na akala kwa hasira. Mwambia kama nikufa tukafage wote. Angemwambia kula kwa nguvu asingekula. Maneno yalimfanya Adamu akala. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 6. Kwa hiyo mwanamke anazo nguvu kubwa katika maneno yake. Ndio hebu tuangalie mfano mwingine. Mfano mwingine ni Samson. Samson ndiye mwanadamu wa kwanza kuwa na nguvu kuliko wanaume wote waliowahi kuishi duniani. Hata nyinyi wenyewe ni mfano. Siku moja aliwahi kuua watu 1000 kwa kutumia tu taa la punda. Vijana wa rafiki zake walikuwa wanaenda kumhoji na kumuuliza ili wajue siri ya nguvu zake. Alikuwa hawezi kuambia, na Mungu alimwambia Samson, siri ya nguvu zako wanaojua ni watatu. Ni Mungu mimi niliyekuumba, baba yako na mama yako. Siri hii hutamwambia mtu yoyote mwingine duniani. Na Samson alijitahidi. Marafiki zake wote alioongea nao, wale wengine wote aliokuwa akitenda kazi, kila aliyeuliza hakupata siri kwa Samson ya nguvu zake. Lakini nguvu ya mwanamke ilimshinda. Ni maneno tu. Wala Delila hakutumia nguvu kwa Samson. Alimwambia mara ya kwanza kanganya kwamba ukifunga nywele sijui na kamba mbichi, akamwambia mara ya pili sijui ukifungilia kwa misumari, akamwambia mara ya tatu. Delila akajua hii mbona haiendi, akaamua akamkamata, akamchukua akampakata, alafu akaanza kumhoji maswali. We mama amekupakata, umempakata mume wako, kuna wale tataficha tena. Samson alipopakatwa magotini mwa Delila akasema siri yote kabisa. Na Delila naongea asema, mume wangu hivi kweli unanipenda? Yaani ni wewe tu jamani nakujali. Hivi tukianza kufichiana siri ndio upendo kweli mume wangu? Upendo wa aina gani? Alafu anapoongea amempakata hapa chini. Na amempakata kabisa. Sasa amepakata kwenye magoti, sera zote toaga zote, tukitaka tumiaga nitaanza zingine tena. Sasa hii ndio mama wengi wamekosea. Mwanaume huwezi ukatumia nguvu. Tumia maneno mazuri. Yenyewe tu yanamnyosha mpaka unakuta mwenyewe amepita laini. Na hata mwanaume yoyote ukimuona awe na madaraka siwe na madaraka. Hebu sikiliza mtu mwingine ndani ya Biblia alikuwa anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ni mtumishi wa Mungu na alikuwa mwaminifu kabisa kwa mke wake. Siku moja baada ya kujua kwamba huenda angepata mtoto angezaa, na alikuwa na mtu ambaye aliandaa kabisa atakayerithi mali zake, alikuwa anaitwa Eliezer Mdameski. Na baada ya Sara kugundua hili, siku moja Sara akasema, mume wangu, unajua ninakupenda. Si vizuri ukiwa tajiri namna hii uje ufe bila hata kuacha mtoto ambaye. Akasema Eliezer atalisa, akasema hapana. Mimi ndio niko na shida. Ninakusihi, ninakuomba mume wangu. Ninakupenda. Nitakuchagulia binti moja katika mabinti hao tunaowatumikia. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 16 fungu la kwanza na la pili, Biblia inaeleza kule mwishoni nasema Ibrahimu akasikiliza sauti ya Sarai. Yaani Sarai tu kwa kuongea maneno, Ibrahimu akaamua kuingia kwenye dhambi ya uzinzi kwa maneno tu ya Sarai. Unajua pamoja na kwamba aliwashawishi kwa wema, lakini nataka uone jinsi maneno ya mwanamke yalivyo na power. Mwanamke huwezi ukamshinda mwanamume kwa kutumia nguvu, utapata shida mwenyewe.
Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mfalme Ahabu katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11 kuanzia fungu la 25. Alikuwa mfalme na mke wake alikuwa anaitwa Yezebeli. Yule mama alijua kuongea na kumshawishi mume. Mume alikuwa yuko vizuri katika utawala, lakini chini ya Yezebeli aliongoza kwa kutumia Yezebeli. Soma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 11 inasema, lakini hapakuwa na mtu kama Ayubu, kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea. Kwa hiyo mama, maneno yako yana nguvu sana. Unapoishi na mume wako, chuja maneno ya kuongea naye. Mama, kumbuka maneno yako yana nguvu, iwe kwa wema au kwa ubaya. Mwanamke, ndio maana nilipokuwa naelezea nisema mwanamke una haki kuokoa ndoa yako au una haki kupoteza. Na ndio maana Biblia katika kitabu cha Mithali 14 tulisoma inasema mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake. Hata mwanaume angeshikilia nyumba itabomoka akiamua mwanamke kubomoa nyumba. Lakini nasema mwenye busara hujenga. Kwa hiyo mama, una haki ya kujenga nyumba yako. Kwa wale wote ambao nyumba zenu zimebomoka, jihoji, tatizo ni wewe mama. Hata kama ukiwa na sababu nyingi za kunieleza, kama mimi mchungaji sitakuelewa. Hebu angalia Esther na mwanamke yule wa Shulemu. Esther alikuwa ni malaika chini ya utawala wa mfalme Ahasuero. Wakati Waisraeli wamekubaliwa na tarehe imepangwa ya kuuawa, Haman alipoenda kumweleza Esther, Esther akasema usiwe na wasiwasi mjomba wangu, ninakwenda kuonana na mfalme. Na alipoenda kuonana na mfalme, akamwambia mfalme, akapata nafasi ya kuonana naye, akamwambia mfalme, karibu kuna karamu nyumbani, uje na huyo Hamani. Alipokwenda akara akasema, mume wangu, mbona umenipendeza? Una shida gani? Una shida gani? Nisema. Akasema ili niseme shida yangu, njoo na kesho tena. Sasa mfalme akaanza kuwaza, huyu kuna jambo gani? Siku ya pili inayofuata ndipo akataja madhara ambayo Hamani alikuwa amekusudia Waisraeli wauawe. Mfalme akakasirika. Akasema ni huyu? Akasema ndio. Sema ngoja nipunge hewa kidogo hapa nje alafu nijue cha kumfanyia. Mbaya zaidi Haman akaanza kukimbia kwenda kwenye chumba cha mfalme, anaomba msamaha kwa Esther. Mwisho alinyongwa. Lakini mwanamke Mshunami, nachotaka usikilize kidogo. Huyu mama anapatikana katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia fungu la 9 na la 10. Yeye alikuwa na cheo, alikuwa na madaraka. Mama Tuli anafundisha ujasiriamali wa mama, mkazane vizuri sana, Bwana wabariki sana. Ili uangalie ujasiriamali usije ukavunja ndoa yako. Maana ukisha kuwa na hela unaweza ukadharau mume. Ukidharau atakuacha na hela zako mpaka kaburini. Mwanaume hiyo hajali. Sasa unaposoma katika kitabu cha Wafalme sura ya 4 fungu la 10, yule mama anasema alikuwa na cheo kwenye ule utawala. Lakini siku moja wakati mtumishi wa Mungu amewatembelea, akawa anahitaji waongeze nyumba, kibanda cha mgeni. Ukisoma Biblia, asema, ukisoma lile fungu linasema yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Huyo ni mama anaongea na mume wake. Sikiliza neno hili nalipenda sana. Na kuomba mume wangu tumfanyie chumba kidogo ukutani huyu mgeni ili anapotutembelea apate kulala. Mume akamwambia mume wangu, hilo wazo limeshapita, ni kutafuta tu mafundi waanze kazi. Wangekuwa wamama leo wasiojua namna ya kuongea na waume zao, angekuta tu, na bahati nzuri ndiye ana hela kuliko mume, angekuta tu mafundi wanachimba msingi. Mama, mbona mafundi wanachimba msingi? Acha kuuliza uliza, una hela. Wapo wamama wa aina hiyo, mama utabaki na hela zako. Mwanamke, jifunze maneno matamu ya ushawishi kwa mume wako, utakula mema ya nchi katika dunia hii. Katika kitabu cha Mithali 21 fungu la 9, ni afadhali, hii ni neno nasema, ni afadhali kukaa katika pembe ya dari kuliko nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Mwanaume hata hali iweje, yuko tayari kumwachia mke nyumba au mali yoyote, akakimbia akamwacha akaondoka, afadhali akakae kwenye kibanda cha chumba kimoja, lakini asikie maneno matamu kutoka kwa mwanamke. Kwa hiyo mama, chunga maneno unayoongea na mume wako, yanaweza kuvunja ndoa au kuimarisha ndoa, ule mema ya nchi. Mwanaume haongozwi kwa nguvu. Ni kweli Biblia inasema mume ni kichwa, lakini mwanamke anayejua vizuri vizuri kama akina Delila, mume wako utafurahia maisha. Hata watu watakuwa wanashangaa kwamba huyu mume umempa limbwata, kumbe sio limbwata, ni kwa sababu kwanza umemwalika Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, na umeamua kujifunza haya ambayo ndio teknolojia ya pekee ya wamama watakatifu wanaohitaji kufurahia maisha, lakini mwisho wafae kwa ajili ya uzima wa milele. Wewe weka masharti mengi kwamba usiponipa ili mume wangu utahama kulala kwenye corridor. Akamwambia sihami kwenye corridor, ila nahama nyumba yote na kuachia. Sasa utaona mwenyewe. Baadaye unaanza kupata shida tu kuwaletea wachungaji taabu. Naomba mchungaji maombi. Na bahati nzuri ukija kwangu maombi ni rahisi kabisa. Mungu mpe uvumilivu. Basi natosha. Wewe ukasumbua watu, ulikuwa unafanya mchezo na ndoa yako, alafu anze kusumbua wachungaji. Hakuna biashara ya aina hiyo. Lakini kuna kisa cha upepo na jua. Kulikuwa na mavutano kidogo. Jua, upepo ulikuwa unajivuna. Naomba usikilize, si kwamba ni halisi, lakini ni fundisho. Upepo ulianza kujivuna kwa jua kwamba unajua mimi nina nguvu sana, huwa navunja vunja miti. Jua nalo likasema hata mimi mwenyewe nina nguvu, mimi huwa nakausha. Wewe ukivunja vunja mimi nakausha kabisa. Upepo kajivuna kwamba unajua naweza kuhamisha maji akahama kabisa. Jua likasema si kuhamisha tu, mimi nakausha kabisa.
Sasa wakaanza kubishana, nani mwenye nguvu sasa? Kila huyu akisema, baadaye wakaona kazee fulani kanapita kamevaa koti, wakasema ngoja tuende tumvue. Upepo kasema naenda kumvua koti, na jua likasema tuone atakayetangulia kumvua. Biblia inasema upepo ulipoenda kimbunga ili kivue koti, ndipo mzee akakamata koti kwa nguvu kabisa. Kimbunga kilipiga, mzee ameng'ang'ana na koti. Baadaye kimbunga kikashindwa kumvua koti. Jua likasema tulia, zamu yangu imefika. Ikaanza kupiga joto taratibu, joto taratibu, joto taratibu. Mzee mwenyewe akaanza kushusha koti. Mwanaume haongozwi kwa nguvu, jifunze taratibu kwa uhakika. Mwenyewe atavua tu koti, ataukabidhi. Hata hela atakukabidhi. Hata nyinyi wamama ambao waume zenu wanafanya biashara au hata wanafanya kazi, hamjui mishahara yao, shida hamjui kuongea. Hata ukija aniambiage hata hela, atakwambiaje kuongea hujui? Mpakate siku moja kama hata kuongea, hata kuambia hela zote hizo. Jambo la pili ambalo ni silaha ya pili, usafi wa mavazi na yenye heshima. Mke wa mtu kama mwanamke, vaa nguo zenye heshima. Usivae kama kahaba. Mtu hutambulika na tabia yake na mwenendo wake kwa mavazi anayovaa. Vaa nguo zenye heshima kama mke wa mtu. Unajua lazima ujue tofauti ya nguo unazoweza ukavaa ukiwa na mume wako chumbani na unapopita mbele za watu. Sasa kuna wamama siku hizi wanapita, unakuta tu nguo aliyovaa. Unajua hii nguo mbona ni ya kuvaa mkiwa na mume wako chumbani? Kwa nini unaweza ukavaa nguo ya aina hii? Kwa hiyo lazima ujue kama mama uliyeolewa, hii nguo ni ya kuvaa na mume wangu tukiwa wawili tu tumekaa sebuleni na watoto wamelala. Ukivaa nguo za aina hiyo mkiwa wawili wala haina shida. Lakini unapopita mbele za watu, na Biblia inasema jinsi unavyovaa ndivyo unavyotoa heshima kwa mume wako. Hata watu wakipita kwamba yule ni mke wa fulani, wanasema ni mke wa fulani, kahaba kabisa, angalia mavazi aliyovaa kama mwenda wazimu. Kwa hiyo hilo lazima uweze kuwa makini kabisa. Kwa hiyo vaa nguo zenye heshima zitakazokustiri. Ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 14 fungu la 7, mwanamke mwema ni taji ya mumewe. Na Biblia inasema usivae mavazi yampasayo mwanaume katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Lakini pia katika kitabu cha Mithali 7:10, kwa hiyo asema usivae mavazi yampasayo makahaba. Kwa hiyo mama, vaa mavazi mazuri. Vaa mavazi mazuri. Jambo la nne tunaloenda kumalizia kwa siku ya leo, mapokezi na huduma nzuri kwa mumeo. Mume wako hataki kuhudumiwa na mtu yoyote, awe binti wa kazi, mtoto wa kazi, unapokuwa upo. Mfano, yani we mama, kuna watu wengine wamebarikiwa kuwa na maisha mazuri, mna mabinti za kazi, wengine mnaishi na wadogo zenu. Sasa naomba usikilize. Usiruhusu binti wa kazi kumhudumia mume wako au mdogo wako unaishi naye. Ni mwiko kabisa, uwe makini. Uwe haupo, unapokuwepo uweze kuwa makini, maana mwili, nitaeleza mbele ya safari, mwili wa mwanaume na mwanamke ni kama hasi na chanya, ukigusanisha zinalipua cheche. Sasa uwe makini kusogeza sogeza watu wakalipua cheche. Kuna mama huwa hawaelewaki. Kwa mfano, kumkaribisha chakula, kumnawisha mikono wakati wa kula, kumpa maji ya kunywa, kumkaribisha bafu kuoga, kumfulia nguo. Kuna mama unakuta amekaa kwenye TV, anasema mpate, mwekee shemeji maji yako, maji ya kuoga shemeji yako, pime huko kwenye kiwiko kama ya moto. Yeye amekaa na channel anaendelea kubadilisha TV pale sebuleni. Mwekee na chakula. Alafu na kale kashemeji mtu kakienda kumkaribisha kanapiga na magoti kabisa, karibu maji ya kuoga. Wewe hujawahi kupiga magoti, bwana anaangalia. Na wanaume wanaoelewa wanajua kwamba hii mama ni kama nilikosea kidogo, ingekuwa ni yenyewe hii hapa. Na ndio maana kutoa mama wengine wanaishi, alikuwa anaishi na mdogo wake, naye mdogo wake amekuwa mke wa pili. Huyo mama ndiye aliyekosea. Alianza kusogeza mdogo wake taratibu taratibu, cheche zikalipuka. Sasa zilipolipuka cheche anaanza kulia, mchungaji nisaidie maombi. Maombi ni Mungu mpe moyo wa uvumilivu. Full stop. Unaenda kumpokea, unakuta mtu anaishi na mdogo wake au binti wa kazi, na ameshakuwa anaweza kumuhifadhi mume wako, unamtuma kwenda kupokea mume wako. Na anapokwenda kumpokea anaenda mpaka anapiga na magoti kabisa, anampokea mume, alafu akishampokea anatangulia mbele. Mwanaume yote mwenye akili nzuri, mwanamke akitangulia mbele huwa tunaangaliaga tangu wayo mpaka kichwa. Wote, hata mimi nikiwemo, unaangalia tangu wayo mpaka kichwa. Unasema hii mama niliipatia ni yenyewe. Sasa kama umetuma mwingine akiangalia tangu wayo mpaka kichwani, sema hii mama ingekuwa yenyewe, ile nitakuwa nilikosea. Na umekaa hapo, umekaa kwenye TV macho saa zote. Mume wako anahudumiwa na watu wengine, ananawishwa, anapewa maji ya kunywa, maji ya kuoga. Siku ukikuta namhudumia chumbani kwako, ukija kwa mchungaji, hasa ikiwa ni mimi bahati mbaya, Mungu mpe moyo wa uvumilivu. Full stop, hiyo inatosha. Lazima uwe na mipaka. Hizo ni silaha za pekee. Wanawake wengi wamebweteka eti kwa sababu yuko ndani ya nyumba na anaishi na mume wake na amekaa, hajui kuwa mume huyu ni binadamu. Na lazima umuombe Mungu akusaidie. Awe makini kabisa unapoendelea kuishi. Kwa hiyo hakikisha kwamba unazingatia hilo katika maisha yako unapoendelea kuishi. Kwa hiyo wamama wengi wamepoteza ndoa zao, wamepoteza waume zao na wameendelea kulia, wanalia, wanalia. Na sisi wachungaji kazi yao ni kwamba uwe na moyo wa uvumilivu. Hakikisha unalinda mume wako.
Ikiwa upo asisogee sogee mtu kumunawisha. Umeme unaweza kulipuka. Maji ya kuoga mpelekee wewe. Chakula hakikisha ni wewe. Tena wengine mpaka hata nguo za ndani anampa binti wa kazi anafua nguo za mume wake. We mama mwenda wazimu, unajua unachokifanya wewe? Wapo wanawake wapumbavu, anakuwa amekaa kabisa bila kujali, na wengi ndio wanaolia. Kwa hiyo mama, ukitaka kufurahia maisha, hakikisha wewe ni mlinzi wa mume wako. Bwana aweze kubariki mwanamke uliolewa unapozingatia hayo katika maisha yako. Kuna jambo la kutunza siri. Usimwambie mtu mwingine siri za ndoa yenu, lakini msamehe mume wako katika safari zenu za maisha mnapoendelea kuishi. Lakini jambo la mwisho, rizika na mlivyo navyo. Muda hautoshi kuelezea, nina visa kadhaa hapa, lakini napenda nikutie moyo kwamba kadri mnavyoishi katika maisha yetu ya ndoa, rizika na mlivyo navyo, ila msirizike jinsi mlivyo. Ndio maana Mama Tuli anatufundisha ujasiriamali. Leo mko na basikeli, kesho mtakuwa na pikipiki, kesho kutwa mtakuwa na gari. Lakini ukiwa maana yake ni nini? Piga hatua ya maendeleo, maana hata kwa kuwa usitake kitu ambacho hutakuwa nacho kwa wakati huo. Mama, Mungu aweze kubariki ili ufurahie maisha. Hakuna kitu kizuri duniani kama ndoa, na hakuna kitu kibaya duniani kama ndoa ukikosea maagizo ya Mwenyezi Mungu. Wangapi wanatamani ndoa zao ziweze kuwa nzuri, kwamba kweli Mungu nisaidie? Hebu nyoosha mikono, na hasa wa mama. Unatamani mzaa akija tu anakuaishia wallet mwenyewe. Ni rahisi tu kama nilivyoelekeza. Hebu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru kwa nafasi ya pekee. Asante kwa ajili ya kutukumbusha yatupasayo kutenda katika maisha yetu ya familia. Tunaomba uweze kutubariki. Neno lako liko wazi kabisa likituelekeza. Hatuwezi kwa nguvu zetu wenyewe. Tunakuomba Yesu Kristo uweze kuwa pamoja nasi ukitufundisha na kutuelekeza. Bariki mafundisho mengine atakayofuata hapo kesho na hata vipindi vitakavyofuata leo. Tunaomba kwa jina lako Yesu, amina. Karibuni kesho tutakuwa na mada nyingine nzuri. Bwana wabariki sana.
Tunaendelea kushukuru kwa vipindi vizuri ambavyo tumekuwa tukivipata kutoka kwa waongozaji wetu na wasimamizi wetu, watoa mada wetu ambao wamekuwa pamoja nasi tangu mwanzo hata mwisho. Na leo tumekuwa na somo zuri sana kwa nani anaweza akasema somo la leo lilikuwa likisemaje la ndoa na familia? Yuko yeyote akimbie hapa mara moja aseme? Yuko yeyote ambaye anakumbuka? Basi kwa sababu hapa wengine huenda tuko mbali, lakini naamini huko vituoni tunaendelea kukumbuka. Lakini kumbuka tulikuwa tunazungumzia tena kuhusiana na nini, ni kile ya Mungu kwa wanawake walioolewa ni nini?
Maagizo ya Mungu.
Maagizo ya Mungu kwa wanawake walioolewa, sehemu ya pili. Tunaendelea kutoa shukrani za pekee kwa wale, kumbuka unaendelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia Star Religion ambayo yanarusha matangazo yake moja kwa moja kutoka Mbeya, na tunaendelea kutoa shukrani za pekee.
Amina.
Lakini pia unaendelea kutufuatilia vipindi vyetu kupitia YouTube channel Matendo ya Kanisa. Ingia hapo na utapata vipindi vyetu vyote hivi vya leo, vya jana na juzi na siku zote. Lakini pia hapo hapo unaweza kuandika COK TV, COK TV, na utatupata hapo
Lakini bila kusahau kuna wale ambao wanaendelea kutufuatilia kupitia vipindi vya redio. Vipindi hivi vinarushwa kupitia redio yetu, ni redio ya Waadventista wa Sabato kutokea hapa Nyanda za Juu Kusini. Redio hii ni Rock FM kupitia 96.9. Lakini bila kusahau Star, Big Star, kumradhi, Big Star. Vipindi hivi vinarudiwa muda ule wa jioni na inapatikana
kwa channel na kwa mita band zile tunaziita 106.5.
na unachuni 106.5.
Na kumbuka hapo, kama huenda umepitwa hapa, basi kuanzia saa 4 kamili hapo Big Star utatupata sawa sawa.
Barikiwa. Lakini bila kusahau kuna kitu kingine, Instagram.
Nam.
Unajua siku hizi ukiwa na simu janja unaweza ukatembelea maeneo mbalimbali kama alivyosema Joel, YouTube.
Oh yeah.
Lakini bila kusahau Instagram, utaandika Kito Mix the One, Kito Mix the One, nawe utatupata kirahisi. Barikiwa.
Tunaendelea kupata jumbe mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini hapa kwa uchache tunapata taarifa kutoka Kakubiro, Geita.
Matayo Kimwaga anasema watu wazima 20 na watoto 20 na watu wazima 12 wamekutana kituoni hapo na wanaendelea kufuatilia vipindi hivi. Lakini pia kutoka Ndembela wanatuambia wanatupata vizuri, Mungu awabariki. Ipwani SDA, Hosea anatuambia kwamba kuna watu 40 wanaendelea kufuatilia vipindi hivi. Mungu awabariki popote hapo mlipo. Lakini kutoka katika kituo cha Ragata, unaweza ukaanza kuhisi kutoka kwa watani zangu huko Biharamulo, Pastor Bureta anasema kuna watu zaidi ya 25 wanatufuatilia. Vipi huko?
Bila kusahau tunacho kituo kinachoitwa Iboya kutokea kule Njombe. Zakaria anatuambia kwamba anatupata kwa uzuri. Lakini bila kusahau kuna huyu mtu anaitwa, kuna hiki kituo kinaitwa Twabango Ndozi, kigugumizi kidogo, Twabango Ndozi, unaweza ukalipata kwa namna hiyo.
Ni kule kule.
Andrea anasema kwamba anatupata kwa uzuri. Lakini kutokea Loliondo tuna salamu kutoka kwa familia ya Mwita. Ubarikiwe sana kutokea hapo Loliondo. Lakini bila kusahau pia kuna Misuna SDA. Hii inapatikana kule pande za Singida.
Naam.
Wanasema kwamba nao wanaendelea kutufuatilia. Muendelee kubarikiwa mnaoendelea kututazama.
Baada ya mifululizo hiyo sasa tunaingia katika kipindi cha tatu, hotuba ya neno la Mungu. Kumbuka kichwa kikuu ni tumekaribia nyumbani. Na leo mchungaji Kenan Mwasomola anakuja mbele yetu na somo Amri kumi za Mungu.
za Mungu.
Amri kumi za Mungu.
Za Mungu.
Lakini kama ambavyo umekuwa utaratibu wetu wa kawaida, ni wakaribisheni nyote kutoka vituoni huko maeneo mbalimbali mnakoendelea kutufuatilia. Karibuni sasa kwa pamoja tuimbe wimbo wetu wa mkutano, Tumekaribia Nyumbani, kabla ya kuingia katika hii huduma nyingine.
Naam.
Zinakuja kwaya zetu, kwaya kutoka Nsalaga, lakini kwaya kutoka Mtoni. Wao ndio watakuwa viongozi wetu kwa wimbo wa mkutano siku ya leo, Tumekaribia Nyumbani. Kaa tayari, lakini kabla ya hapo anakuja kwetu
Mchungaji Joshua Mdeka. Huyu atatuleta miguuni pa Yesu Kristo kwa neno kuu kutoka maandiko, fungu kuu kutoka maandiko matakatifu. Pasa.
Tunapoimba wimbo huu mkuu wa Tumekaribia Nyumbani, kumbuka leo ni amri kumi za Mungu.
Za Mungu.
Tafadhali chukua Biblia yako, kaa nayo tayari hapo. Chukua notebook yako, daftari lako, kaa tayari. Lakini kama yuko mgeni pembeni yako, kuwa naye karibu, msaidie kufungua maandiko matakatifu ya Mungu tunapoendelea kubarikiwa kwa mikutano hii. Karibu ubarikiwe, tubarikiwe sote kwa jina la Yesu. Amina.
Amina.
Habari za jioni. Basi niwakaribishe katika kipindi kinachofuata kwa utangulizi wa fungu kutoka kitabu cha Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 20. Imeandikwa hivi: kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Mungu uliye mkuu na mwenye uweza, jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe. Asante kwa kutupatia mikutano hii ambayo ni mbaraka wa pekee katika maisha yetu. Unaona jinsi ambavyo watu katika vituo mbalimbali, sehemu mbalimbali katika ulimwengu wa mitandao wakiendelea kusikiliza mahubiri haya kwa namna ya pekee. Tunapokea mapokezi ya mbalimbali ya taarifa. Naomba kila anayeguswa na ujumbe huu awe ni